إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ni kwa unwan kufuata dini ndilo jambo la msingi. Kwa nini kufuata dini ndilo jambo la msingi? Dini gani kwanza ukiifuata ndiyo kufuata la msingi? Dini ya Kiislamu. Kwa msingi gani wa dalili wa kuwa dini ya Kiislamu ukiiandama ndio umeandama la msingi? Kwenye neno la Mwenyezi Mungu alilosema, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Dini nyingine yoyote mtu akifuata huwa hakufuata msingi wa dini. Naam, dini yoyote ukiifuata kwenye dini zote zilizoko duniani huwa hukufuata la msingi. Kwa msingi gani wa dalili kwenye hilo? Kwenye neno la Mwenyezi Mungu aliposema, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yoyote mwenye kuchukua usiokuwa Uislamu kuifanya ndiyo dini, basi hatokubaliwa na yeye akhira atakuwa miongoni mwa wenye kuhasirika. Sasa ni nini dini ambao ukiifuata huwa umeufuata msingi? Ash-shar'ul ilahi, dini ambayo ni sheria ya ilahi, sheria ya Mungu, almutalaqa an tariqi alwahyi, ambayo imepokewa kupitia kwa njia ya wahi. Wa huwa ma wada'ahu Allahu, na dini yenyewe ni ile aliyoiweka Mungu, mimma yasuqu ila alhaqi, katika mambo ambayo yatakupeleka wewe kwenye haki, fil mu'taqadi, katika chenye kuitakidiwa, wal khairi fi suluki, na kukupeleka kwenye khairi katika suluki zako, mimma yuaddi ila khairai dunya wal akhirah, katika mambo ambayo ya kupelekea kupata khairi mbili za dunia na akhira. Wa huwa alqiyamu bi ta'ati llahi wa rasuli, nayo dini yenyewe ni kusimama kwa twaa ya kumtii Mungu na mtume wake. Wayatamathalu bittaqwa walbirri walkhuluqi lhasan. Bas, na dini yenyewe basi huleta picha hii: ucha Mungu, wema, tabia njema. Ndio hiyo dini ya msingi tuliyoikusudia kwenye hotuba hii, dini ambayo ni ad-dinul islami, dini ya Kiislamu ambayo imesimama Ala arba'ati anasirin asasia, iliyosimama kwa anasiri za misingi minne. Msingi wa kwanza tunasema almasdaru. Msingi wa pili alwahyu. Msingi wa tatu almuhabi. Msingi wa nne almuha ilaihi. Almasdaru, masdaru tunakusudia Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiye aliyoleta hii dini. Mbili, alwahyu, wahi, alwasatatu baina alabdi wa rabbihi, ule ukati baina ya Mungu na mja wake, ambao wahi ndio hiyo dini. Almuhabi, chenye kupatikania wa wahi wapi? Almanhaju alquranul karim, as-sunnatu nabawiyya sharifa. Almuha ilayhi alanbiyau warusulu jamian. Tunaizungumza dini hiyo ambao ndiyo msingi, ndilo la msingi la kuifuata hiyo dini. Tayib, ndipo wanavyoni wakatuambia msingi katika dini ni kuandama, msingi katika dini ni kufuata. Ikiwa msingi katika dini ni kufuata, pana na kitu kinachoitwa madhara au madharul ibtidai, madhara ya kuzusha. Ndipo wanavyoni pia wakasema fattabi'u wala tabtadi'u, fuateni musizushe, kwa sababu msingi katika dini ni kuandama, si kuzusha. Al-ittiba'u shar'i, kufuata kisheria ni kufuata kivipi? Huwa sairu ala tariqi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kwenda mtu kwenye barabara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul ilmi watuambia walittiba'u la yakhtassu bi amrin duna akhar, kufuata katika dini haihusiani na jambo bila jambo lingine, hapana. Bal huwa shamilun li umuri dini kulliha, kufuata kumekusanya mambo yote ya dini. Min aqidatin, kwenye akida wenkuandama tu, usizushe akida yako kwenye akida. Wa shari'atin, na kwenye sharia andama sharia, usizushe yako kwa hawa za nafsi. Wa manhajin, na manhaj, barabara, iwe manhaji yako ni manhaju Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manhaj barabara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sulukin, na suluk. Suluki inaingia katika tabia pia. Suluki zako ziwe ni zile suluki ambazo zimepigiwa mikondo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isiwe wewe wadai manhaju Rasulillah, suluki ikawa si suluki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, sikilize wanavyosema, ambao ni katika mashekhe wakubwa duniani kwenye zama tulizo nazo. Ibn Baz rahimahullah asemaje kwenye asili katika dini ni kufuata tu? Asema al-ittiba'u huwa ittiba'u shar'i, kufuata kwenyewe ni kufuata sheria. Ittiba'u ma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, kufuata alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, minal awamiri, katika maamrisho, wanawahi, na makatazo. Ukisimama kwenye maamrisho kuandama, ukijizuia kwenye makatazo ukayaacha, yuqalu lahu ittiba'u, husemwa huko ndiko kufuata.
Hufuati katika dini amri za hawa zako, wala hufuati katika dini amri ya mkubwa wako, wala hufuati katika dini amri ya chama chako. Kufuata katika dini ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na kukomeka na makatazo ya Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho aliyoyaamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mungu na kukomeka kwa aliyoyakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kukataza na Mwenyezi Mungu atukataze sisi. Huko ndiko huitwa kuandama dini na huitwa kuandama sharia. Lianna Allaha qala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mulichoteremshiwa nyinyi kutoka kwa Mola wenu mlezi. Fuateni mulichoteremshiwa, musifuate mulichozushiwa. Fuateni mulichoteremshiwa, musichoteremshiwa hakiitwi dini wala haitwi sharia. Kwa hivyo ukizushia watu haitwi dini ule uzushi, wala hauitwi sharia. Kwa nini? Kwa sababu 158 Al-A'raf inasema kwa amri, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Twaib, fanahnu, hapa ndugu zanguni, sisi ma'muruna bittiba'i nabii sallallahu alaihi wasallam, tumeamrishwa kufuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bittiba'i alqur'ani, na kuifuata Qur'ani. Bitamassuki bilqur'ani, kwa kushikamana na Qur'ani. Bima qala Allahu, kwa alichokisema Mungu. Watamassuki bima qala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, na kushikamana na alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au faala, au alichokitenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa al-ittiba, hili ndilo huitwa kufuata. Na asili ya dini ni kufuata tu, asili ya dini si kuzusha. Tayib, dini asairu ala minhaji nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwenye barabara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tariqihi, na ndia yake, ndiyo hiyo barabara yake, minal awamiri wan nawahi, katika maamrisho na katika makatazo. Mtume kuna mambo chungu mzima ametuamrisha na kuna mambo chungu mzima ametukataza. Kipimo na mizani kwetu ni kusimama kwa aliloliamrisha na kukomeka kwa alilolikataza, bila kuangalia kulia, bila kuangalia kushoto, bila kuangalia nyuma, bila kuangalia mbele, kwa sababu hilo ndilo elimu na hiyo ndiyo dini na hiyo ndiyo sharia. Dini ni Mungu amesema, dini ni Mtume amesema. Mwingine watatu kusema kwa mizani likiafiki Mungu na likiafiki la Mtume, likitoa fiki la Mungu na kutoa fiki la Mtume, hakiangaliwi cheo cha mtu, haiangaliwi elimu ya mtu, hauangaliwi undugu wa mtu, haiangaliwi uhisani wa mtu, haiangaliwi urafiki wa mtu, huangaliwa Mungu na Mtume, kwa sababu sisi twataka tukifuate dini, na dini imekuja kwa misingi iliyowekwa na Mungu na kwa misingi ya bayana iliyobainishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa wajibun min alwajibat, na hilo ni wajib katika mambo ya wajibu, na ni mustahabu min almustahabbat, pia ni mustahab, jambo lenye kupendeza katika yenye kupendeza. La kupendeza ni kuonekana mja wa Mungu ameyafuata ya Mungu. La kupendeza ni kuonekana mfuasi wa Mtume amemwandama Mtume na kuhuisha ya Mtume. Kihakika siyo kubahatisha, Kisharia, sio kihawa, kimisingi, sio kiholela. Umweke Mwenyezi Mungu na Mtume, ndiyo dini, ndugu zanguni katika imani. Ayuhal ikhwa, enyi ndugu zangu, tena ndugu zangu katika imani, wapenzi wa sunna ya Mtume Muhammad, situmai kwamba kuwa hapa kuna ntukivu wa sunna. Kama kuna ntukivu wa sunna, huamba kufaa kusika viatu kuteremka ngazi, ukenda kwa umpendaye asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyuso zenyewe husema nyuso za ahlu sunna wal jamaa. Sasa ikiwa nyuso ni nyuso za sunna, elewa ya kwamba ad-dinu laysa adatin wa taqalida, dini si ada nyingi na desturi na kufuata kufuata ovyo ovyo kiholela kunatukojulikana kana kufuata kiupofu. Ndo takuya ntinda shingo hii, nenda ndao kabla hujamaliza amri. Si dini hiyo. Dini ni Mungu kwambia fanya, wafanya, usifanye, sifanye. Mtume ataka hili kwa kunena, wanena kwa atakavyo Mtume. Ataka hili litendwe, watenda kwa atakavyo Mtume kutenda. Ukitoka kwenye dira hiyo, ukitoka kwenye mizani hiyo, huwa umetoka kwenye boma liitwalo boma la dini. Huwa umetoka kwenye kufuatwa kuna kuitwa kufuatwa Mungu na Mtume. Kufuatwa Mungu na Mtume nshati usitoke katika lile doria lilokupigia hapa ndani. Ukitoka si dini tena, na ukitoka itakuwa hakika si dini. Hapa ndani ukitoka haitwi kumfuata Mtume. Ukitoka hukufuata Mtume, hata ukapamba namna gani kwa maneno, na hata ukatumia ufasaha gani, na hata ukativucha dalili kuzileta utakapo, hakiji kisipokuwa kwao. Kitu kukivuta hunyenyekea kikaja, ikiwa mpahala pake. Ikiwa si pahala pake hakiji. Huwezi kufunga saa kwa msumari wa bamba. Tachuudhi roho zetu, tachuvundia saa. Kwa nini? Kwa sababu saa zina skru zake ndogo, tena saizi yake si za saa zote. Ndipo siku zote ndugu zanguni katika imani, cha pale ukikitoa pale ukakivuta kwa nguvu kukileta utakapo wewe, kikija huwa si dini tena, ushaharibu. Hapa si kwa mfumo wa swala tu, ni kwa mfumo kwa yote yanayoingia katika dini, kwa mujibu wa haya niliyoeleza. Dini ni kitu kinachoenea kwenye mambo yote. Huwezi kuitukua Fatiha ukaiweka kwenye tashahudi ikaitwa nswala. Kama la kubalika la dini kulitoa utakapo kulipeleka utakapo wewe, ibaki dini vile vile, basi ingebaki nswala vile vile. Tashahudi ukaisoma kwenye kisimamo, tahiyatu ukaisoma kwenye tashahudi, subhana rabbiyal ala ukapiga kul huwallahu, kwenye atahiyatu ukapiga inna atainaka, kwenye assalamu ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, subhanallahi wa bihamdihi. Haiitwi hiyo nswala. Ikiwa tukubaliana hiyo haiitwi nswala. Na lolote la dini lilipoko ndipo dini, ukilitoa lilipo ukipeleka ulitakapo huwa haitwi dini tena. Ndipo kuambiwa al-aslu fi dini al-ittiba, msingi katika dini nkuandama. Fattabi'u wala tabtadi'u, fuateni musizushe. Dini si ada na dini si desturi nyingi. Dini si kufuata kiupofu upofu. Dini ni nini? Ad-dinu akhlaqun wa ibadatun. Dini ni akhlaq na dini ni ibada. Kwa nini dini ni akhlaq? Kwa sababu waambiwa mengi yatakaomtia mtu peponi ni ucha Mungu. Kucha Mungu ni dini na tabia njema.
Kwa nini uwe na tabia njema uipate pepo? Ni kwa kuwa umefanya la dini. Msikilize Ash-Sheikh Abdurrahmani Saadi rahimahullah, mwalimu shekhe wa mashekhe wakubwa duniani. Huyu ni shekhe wa kina Ibn Uthaymin. Ibn Uthaymin ni faqihu dunia fi asrina alhadhir, ni mwanafikihi wa ulimwengu katika zama tulizo nazo, kama vile jinsi Al-Albani rahimahullah ni mwanachuoni wa hadithi kwenye zama tulizo nazo. Sasa nsikilize shekhe wa mashehe mashuhuri duniani, Mungu awarehemu, asemaje? Al-aslu fil adati al-ibahatu illa ma warada ani shari'i tahrimuhu. Hinkaida iko ilosemwa na Abdurrahmani Saadi, msingi katika mambo ya ada, ada hizi ni kuruhusiwa mtu asimame na ada na desturi zake, isipokuwa kilichopatikana kutoka kwa aloweka sharia, uharamu wa ulioyazoea na unaoyafanya. Kipimo hapo kwa nani? Kipimo chako ulopewa akili ya kuweza kufafanua hapa, hii ada na desturi yangu ninayoifanya yalingana na sharia ya Mungu ama yakhtalifiana na sharia ya Mungu. Wewe akili yako hutosha katika kuchachua mambo na katika kufafanua mambo. Kwa nini yatosha? Kwa sababu wewe ni mfafanuzi wa kitu tamu na kitu kisichokuwa tamu. Wewe ni mfafanuzi wa chumvi na sukari. Wewe ni mfafanuzi wa mwenye kishana, mwenye akili. Kwenye hilo hilo la sukari na chumvi, kipimo chako humuulizi mwenye kupika wali na wewe mbaba hupiki, hupikiwa tu. Lakini wajua ya kwamba pahala patuwi ni chumvi na pahala pa sukari ni chai ya maziwa, tena maziwa nzito, si chai nduru kisha ukavoicha chai ya maziwa. Lakini huibirihi sukari kwenye tui, wala hubirihi chumvi kwenye chai ya maziwa. Mwanachuoni gani katika wanazoni alokupa ufafanuzi wa aya na hadithi kwenye mawili haya? Ikiwa hakuna, ni wewe mwenyewe. Ni Mungu amekupa chombo cha akili kikusaidie katika kugawa mambo, na la sharia la sharia na lisilokuwa la sharia si sharia. Kwenye kutenda tu wewe waweza kusema salala, hapa hakuna sharia. Na unaweza kwenye kutenda tu kasema hapa nkilele cha sharia, kabla hujampata shekhe kukupa aya na kabla kumpata shekhe kukupa hadithi. Sasa asemaje Abdurrahmani Saadi? Aliposema haya kapata shindikizo kwa mwanachuoni mkubwa. Angalia wanavyuoni wakubwa wenye kite cha dini, wenye mori na ghera la dini la kumfuata Mungu na Mtume, maneno yao huwa hayagongani, yote yameshika barabara ya Mungu na Mtume. Sasa nisikilize Ibn Baz asemaje? Alwajibu ala kulli muslimin, wajibu kwa kila Muislamu, alla ya'tamida ala aladati, ni asitegemee ada zake na desturi. Kila kitu ada, kila kitu desturi. Hii ndiyo la ada yetu, hii ilikuwa ndiyo ada ya vadhee vetu, hii ilikuwa ndiyo ada ya vachu vetu. Isi tukinyukia ada yetu ni hii. Sisi tukiinukia babu zetu walikuwa wakifanya. Babu yako wewe ni Ibrahim alayhi salatu wasalam kidini, ambaye ndiye babu ya Mtume Muhammad kidini, na babu yako wewe kidini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kweli taka kuandamaya vadhe na bababu na mababu, mzee wako katika dini ni Ibrahim ambaye alikuwa ni mzee wa Mtume Muhammad, aloambiwa Muhammad, fuata mila ya Ibrahim. Wataka mzee gani tena baada hapo? Kwa sababu hapa hii dini hachwendikizeze kirandaranda na kirumbizi kirumbizi na misondo misondo. Ikiwa kirumbizi kirumbizi Na misondo misondo, basi kila mmoja una ada yake kwenye kuteza nsondo na kila mmoja una ukavo kwenye nsondo. Sasa sisi kwenye bona baredini huka nsondo, huteza kirumbizi. Sisi kwenye dini hufuatwa dini. Sasa ikiwa hufuatwa dini ni kufuatwa babu wa dini hii, na babu wa dini hii ni yule alioamrishwa, alopewa jukumu ya bayana Mtume Muhammad, alomfuata Ibrahim. Ndivyo babu zetu kidini jamaa, hao ndio babu zetu kidini. Kama kweli twataka kuhuisha ya mababu. Ibn Baz kisha endelea, chochote ambacho kimetegemewa ni ada, basi bali yajibu ardhuha ala shar'i almutahhar. Sikia maneno, yafaa kutoa ile lile la ada yako, kutoa kwenye sharia iliyotahirishwa. Hela niangalie hii ada yangu na desturi niiweke kwenye mizani ya sharia. Fama aqarrahu minha jaza fi'luhu, lile lililokubalika katika hizo ada kukubalika na sharia, basi yafaa kufanya. Wamala, na ambao haiyafikiani, fala, hufai kuandama ada na sheria pingana na ada zako. Kisha Ibn Baz asema maneno mazito kusema, walaysa i'tiyadu nnasi lishay'i dalilan ala hilli, na sio watu kuwa na mazoea ya jambo ndio dalili ya kuhalalika lile jambo. Watu kuzoea jambo sio dalili ya lile jambo kuwa ni halali. Fajamiu ladati allati i'tadaha an-nasu fi biladihim, yada yote ambayo yamezoelewa na watu katika miji yao, au fi qabailihim, au katika makabila yao, yajibu ardhuha ala kitabillah, yote yafaa yatolewe kwenye kitabu cha Mungu wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na yatolewe kwenye suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kisha kutoke jibu hili, fama abaha Allahu wa rasuluhu, katika yale ya ada ulioshika yaliyoruhusiwa na Mungu na Mtume, fahuwa mubahun, itakuwa ni ruhusa. Wama naha Allahu wa rasuluhu, na alichokikataza Mungu na Mtume, wajaba tarkuhu, ni wajibu kukiatilia mbali. Wa inkana adatan linnasi, japokuwa ni ada kwa watu. Na hivi sasa mzozo mkubwa na chomozi kubwa ziko katika kupambana na ada na desturi, na vita vikubwa katika mujtamai wetu uko kwenye kumkata mtu kwenye ada zake na desturi zake. Hukukatazwa kusimama kwa la ada na desturi, bora tu liwe lafiki sharia ya Mungu. Lakini ada yako na desturi zako zikitofautiana na sharia ya Mungu na Mtume, ni kuacha hata kama umezoea. Na kwenye kukata mazoea ndiko kwenye kishindo kikubwa cha watu. Majmu'ul Fatawa ya Sheikh Ibn Baz, volume ya 6 safha 510. Msikilize mwanafunzi, na hapa mimi napata funzo. Siku zote mwanafunzi huwa mtiifu kielimu kwa mwalimu wake awapo kwenye misingi ya haki, lakini si mwanafunzi ambaye moja kwa moja huchangaza uhalifu wa kumukhalifu shekhe wake, hayapita mikondo ambao kwenye mikondo hiyo imankupita mankuzama, huyasoma chochote, pengine ukati wa mimbari tu siku moja ukapaya haya shekhe, pengine kukukuza ambaye apanda mimbari ukaanza kuipanua na kuikundua shekhe kwako ikawa si shekhe tena. Hebu tutukue ni mafunzo kwa mashekhe komaa walioielewa suna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Ibn Baz kusema hivi, Ibn Uthaymeen na angalia shindikizo, al-adatu la taj'alu ghaira al-mashru'i mashru'an. Ya salam, hao ndio mashekhe wa misimamo katika dini. Na mtu ataka msimamo katika dini, na msimamo katika dini si kelele. Msimamo katika dini ni maneno na matendo na suluki na kulenga patakiwapo kulenga.
Kabisa. Huo ndio huitwa msimamo, al-istiqamatu fi din. Takuja kueleza nini msimamo katika dini, kisha tulitazame tuelewavo msimamo katika dini na utakiwavo msimamo katika dini. Fiqhi ya Qur'ani, mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesimama wapi? Nsikilize shekhe wa msimamo, takupa nubdha moja tu kwenye dakika zilizobaki. Sheikh Ibn Uthaymeen kwenye maisha yake ya mwisho, maskini kaugua mgonjwa mzito sana, kensa. Lakini angalia madaktari kwenye uchunguzi kumwambia Sheikh, ili tupate kukupa nafuu kidogo kwa uwezo wa Mungu, itabidi hii tiba kidogo chuondoshe ndevu ili tupate kutibu tibu. Sheikh Uthaymeen asema sipendi mimi nikutane na Mola wangu ikiwa nimenyoa ndevu japo kwa kidogo. Kuna balbu wangapi katika ulimwengu huu na ni madai wao ni Ahlus Sunna wal Jamaa? Huo ndio huitwa msimamo. Msimamo katika dini kwenye tokeo, usimame kidete kwenye tokeo hili, sitaki kugeuka huku, taka nkite hapa hapa. Huo ndio huitwa msimamo. Lakini kama msimamo ingekuwa mikele, basi hata venye vishachu ungeita wana msimamo katika dini, kwa sababu kelele zao shinda venye akili, au sivyo? Tayib. Sasa Ibn Uthaymeen asema al-adatu, ada za watu hazifanyi lisilokuwa la sharia kuwa sharia. Sasa na maneno mengi ya watu na dalili nyingi za watu kwenye kutaka kuyathibitisha yasiyokuwa ya sharia yawe ni sharia, hayawi sharia. Lisilokuwa la sharia si sheria tu, na la sharia ni sheria. Kungavuma kwa kutaka kufanywa lisilokuwa la sharia si sheria. Lakini iko siku katika siku za Mungu lile ambalo lilionekana si sheria litakubalika kwa sheria kwa walioipinga zamani kwamba halikuwa la sheria. Hakadha, kwa sababu alhaqu daiman ya'lu wala yu'la alayhi, walhaqu huwa Allahu tabaraka wa taala, huwa alhaqu almubin. Na haiwezi haki siku zote ikawa imedindimia ati batili iweko juu ya haki. Na sunna ya Mtume ni haki. Sunna ya Mtume ni nini? Ni haki. Ni kweli sunna ya Mtume iwe ni haki, idindimie iweko chini ya batili, au batili iweko juu ya haki? Abadan. Kwa kuonekana muono utauona huo, lakini iko siku utalithibitisha mwenyewe ulilolipinga la haki kuwa si haki, utalithibitisha kwamba lile la batili tulilolifanya ni haki, kumbe si haki kweli, kwa sababu akili zatumika na fitra ya kukubali kwa kila mwanadamu iko toka Mungu amuumbe, iko siku utajua. Kisha Mwenyezi Mungu asema, hii ni ithbata aliyothibitisha Ibn Uthaymeen, walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, hauitwi wema kujilia majumba kwa kinyume chake kimgongoni. Na hii waambiwa ni watu wa Arabu zamani, mtu akihirimia hija basi nyumbani kwake haingii kwa mlango wa mazoea, ule mlango ambao ni mlango, walijizoesha milango ya kinyume nyume ya kuturia kwa mangazi, kupanda kushuka kwa chini, ni ada ilizoeleka. Lakini angalia Ibn Uthaymeen anasema ma annahum i'taduhu, pamoja na kuwa walizoea, lakini ghairu mashru'in laysa mashru'an, lisilokuwa la sharia si sheria. Tayib, hata wakaitakidi kwamba kuwa ni wema, faman i'tada shay'an, mwenye kuzoea jambo, ya'taqidu birran, akaitakidi kwamba ni wema, uridhu ala shari'ati llah, hutolewa jambo hilo katika sharia ya Mwenyezi Mungu. Likipinga, usishike maneno ya mtu, lakini hata tuliondoshe taratibu taratibu, kwa kuwa tulikuwa tumelizoea sana, haitwi dini.
Sasa ule utaratibu pia itakuwa hufanywa yasiyokuwa na dini, baada ya kuwa elimu imesambaa na kusambaa sana, na tutaangalia wa kufanyiwa utaratibu katika kwenye kukatwa mazoea yake. Kisha la mwisho kwenye kuifunga khutba, msingi katika dini, msingi ni kufuata katika dini, msingi si kuzusha katika dini. Waislamu watukufu, Waislamu watukufu, wafuasi wa Qur'ani na wapenzi wa suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulama wetu wa sasa wasema la yambaghi li ahadin, haimpasi yoyote, an yaghtarra, kuhadaika, kudanganyika, bikathrati ma yafaluhu minan nasi, kwa mengi yanayofanywa na watu wengi, fi sairi lafali, katika matendo mengine. Watu hufanya mengi na yale mengi yafanywayo hufanywa na wengi. Kipimo chako, fa innal haqa la yu'rafu bikathrati lfa'ilin, haki haijulikani kwa wengi wanaoifanya. Haki hujulikana kivipi? Wa innama yu'rafu bil adillati shar'iyya, haki hujulikana kwa dalili za kisharia. Kipimo chako kwa dini si kwenye wingi wa kufanya watu wanaofanya. Kipimo chako kidini, fanya kuswihi kwa lichendalo, hata kama huchendwa na mtu mmoja tu. Inna Ibrahima kana umma, na alikuwa ni umma na ni yeye pekee alikita kwenye misingi ya haki. Kun fi umurika kulliha mutamassikan, kuwa wewe kwenye mambo yako yote ni mwenye kushikamana. Bilwahi, kushikamana na ufunuo. Sharia yatoka kwa Mungu. Sasa ngoja ufunuo ulokuja kutoka kwa Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la bizakharifil hadhiyani, si kwa mapambo ya maneno porojo. Mapambo ya maneno porojo porojo halifanyi la dini kuwa ni dini. Wansur kitab Allahi wassunana allati, kipe nusra kitabu cha Mungu na sunna ambazo jaat anil mab'uthi bilfurqani, mafunzo yalokuja kutoka kwa aliyetumwa ambaye ni Mtume Muhammad, bilfurqani, tena na furqani Qur'ani ambayo yufariqu baina alhaqi walbatil. Sikiliza maneno, wasda bima qala ar-rasul wala takhaf, pasua ndio maana yake, pasua kwa alichokisema Mtume, wala usiogope. An qillati al-ansari wal a'wani, kuogopa uchache wa watu na uchache wa wasaidizi. Hata watu wakiwa ni wachache kwenye haki, pasua haki. Hata wasaidizi wakiwa wachache kwenye haki, pasua haki. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhni man? Biidhnillah. Fallahu nasiru dinihi wa kitabi, Mungu ni mwenye kuipa ushindi, kukipa nusra kitabu chake na dini yake. Wallahu kafin abdahu biamani, na Mungu ndiye mwenye kuntosha mja wake kwa amani. La takhsha min kaidi aladu, usiogope vitimbi vya adui. Sunna ya Mtume ina maadui wengi kabisa, na maadui wa sunna ya Mtume wakati mwingine ni watu walioko ubavuni mwako, ni watu wako, ni watu wa nyumbani kwako, ni familia yako, wakati mwingine ni maadui wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia, waambiwa usiogope vitimbi vya adui na makri zao. Kwa nini? Faqitaluhum bilkadhibi walbuhtani, vita vao siku zote vita vya urongo na uzushi. Na ni kweli, angalia hata ulimwengu mzima umechekwa kwa propaganda, vita vya propaganda tu, uongo na uzushi. Akizushiwa mtu kupitia kwa wasailul i'lam, hana atahaququ watabayunu. Nimeona katika WhatsApp kumechangazwa kweli kweli, na nimemuona shekhe ni Saidi huyu wa Masjidi Aisha, nini yeye bwana, na akakuonyesha Saidi na kitwa chake nini ni sampuli. Kumbe ametukuliwa mkorofi wa kidunia mchafu, kikakachwa kitwa cha Saidi kikawekwa hapo. Mimi siku moja pia nilifanya, Liwekwa mjamaa mmoja amevaa vaa miji rifle nini nini, kisha akatukua kitwa cha Bahero hivi akaweka na kilemba hivi. Sasa ukimwona atamuona Sheikh Bahero ameshika, lakini alijera mwenyewe, sikushikwa. Sikushikwa. Lakini aliifanya kwamba kwa hiki kitimbi ili apache kunichosa, hakunichosa. Basi ndio hivyo jamani, uadui wa sunna ni mwingi sana, shati watu wawe makini sana. Fajunudu atba'i rasuli malaikun, majeshi wa wafuasi wa mtume ni malaika. Majeshi wa wafuasi wa mtume ni malaika. Wajunuduhum fa'asakiru shaitan, majeshi yao ni maaskari wa mashetani, ndio wakazusha ya ushetani ambao hayako kwenye misingi ya dini ya Mungu na mtume. Fa idhahum hamalu alayka fala takun, iwapo watakushambulia wewe usiwe wewe faz'an lihamlatihim, ni mwenye kubabaika kwenye mashambulizi yao, wala bijabani, wala usiwe muoga. Walhaqu mansurun wa muntahanun fala, haki siku zote ni yenye kupewa ushindi na haki siku zote ni yenye kufanyiwa mtihani, na watu wa haki watafanyiwa mtihani. Fala ta'jab, usione ajabu. Fahadhihi sunnatu rahmani, hii ndiyo sunna ya Rahmani. Tutakula ngumu kwenye sunna, tulikula ngumu kwenye sunna, tunakula ngumu kwenye sunna, tutakula ngumu kwenye sunna, kufa katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ila 'ilmi ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Inshallah tukutane baada salati al-maghrib kwa unwani ifuate sunna, ipende sunna, usichukie sunna, usipitwe kwa kutohudhuria, sawa? Kwa sababu pana nukati muhimu nataka nzielewe, ngwaeleweshe. Aqimis sala.